Unafaa kuwa na sure that uhakika, yani unahakiki, eh? Nimepata jina nzuri, unahakiki kwamba hiyo wokovu ni wa milele. Haleluya!
Amen.
Unahakiki kwamba huo wokovu ninao, hakuna kile kinaweza itoa ndani yangu. Hiyo ni kuhakiki, yaani unahakiki katika hiyo njia, unahakiki ya kwamba wokovu nilio nao, nothing, nothing, nothing can remove it from me. It's forever. Hallelujah. So ni wokovu, it's a sure salvation. Hiyo ni sifa. Lakini ukisikia uenda mahali mtu ana, ndio nilikuwa nasema kwamba tuko wakati ambapo ukielewa sifa za wokovu ulio nao, hakuna wakati utakuwa na shaka. Hata uende wapi, hata ukitoka hapa uache kushiriki hapa, uende mahali ambapo kuna hubiriwa injili nyingine, utakuta hapa hii wokovu nilio nao. Wewe ambao umeonja hii ndio sababu nasema kwamba uelewe hizi sifa, wherever you will go utakumbuka kwamba wanapozungumza unasikia mtu anasema, tumesema ni wokovu wa hakika, sema kwamba oh, najua wokovu ambao tuliona hata hatujui kama tunaenda. Ni wakati wangapi unasikia wakisema kwamba sijui hatujui kama tunaenda ama hatutaenda, lakini tukienda ni sawa, tusipo sijui kama tukiokolewa. Kuna venye wanazungumzanga, unaweza kutana na mtu anakwambia tunazidi tu kumngojea Mungu, na hata akikuja well and good, asipokuja ni sawa, tuko sawa. Yaani huyo mtu hata hajielewi, hana hakika na kile ambacho amebeba ama kile ambacho kiko ndani yake. Eh? Yes.
Kama ile maombi ya Shadrach, Meshach na Abednego. Mwamini hafai kuomba hivyo. Mwamini anafaa awe tu na uhakika kwamba Mungu anamlinda siku zote.
Na ndio tunakuambia wakati mwingine hii miungu ambao hao walikuwa wanaomba sometimes ni na wetu saa hii ni tofauti sana. Maana unakuta maombi ya kina Shadrach, Meshach na Abednego katika kitabu cha Danieli pale unakuta kwamba hawakuwa na hakika, waliweza kumwambia mfalme Nebukadneza, atuabudu Mungu wako liwe liwalo. Wakaambia tu tuwarushwe kwa Mungu. Akasema ni sawa, Mungu wetu akituokoa well and good, asipotuokoa well and good. Hiyo ni uhakika.
Manake wanamaanisha kuna wakati ya ukoi.
Wanamaanisha kuna wakati anaweza kataa kuokoa. Sana hakika na Mungu ambaye aliona. Lakini sasa wewe uko na hakika. In fact uko na hakika. See, if it is not sure, it is sure. Kama si kwa hakiki ambao una hakiki, wokovu ulio nao ni kwa hakika. Ni kwa hakiki. Yaani hakuna option. Wokovu ulio nao ni wa hakika. Ni wa hakiki. Eti kama hata tuokoa ni sawa, na kama hatatuokoa ni sawa. Meaning katika dhana zao ama akili zao ama vile ambavyo mtazamo wao, anaweza kataa kuwaokoa. Kuna uwezekano asiwaokoe. Sio wokovu unafaa kuwa nao. Huyo sio Mungu ambaye tuna, ama si muumba wetu, huyo si wa aina hiyo. Muumba wetu akisema amesema, I will deliver you. Simple. Period. I will deliver you. Just have that faith, that confidence. Yaani kuwa na hiyo ujasiri, kuwa na hiyo uhakika, hakiki kwamba atakuokoa. Nothing will makes him not to deliver you. Hallelujah. Hakuna kile kitamzuia. Si eti sasa uanze kusema kuwa na option. Akiniokoa, akinitoa kwa hii shinda ni sawa. Asiponitoa ni sawa. All of a sudden unaanza kulegea. By then kwa nini watu wanalegea kwa wokovu? Unakuta mtu alikuwa amesimama kwa sababu hakuwa na uhakika. Hakuhakiki. Maana kwa mfano amepitia anasema nimesikia kwamba hii mwezi, hii mwaka hutaisha kama sijapata ndoa. Lakini niliambiwa tu akitenda well and good. Si nimeishi hiyo miaka yote bila ndoa. Hata hii mwaka asipotenda mimi niko sawa. Maana anasema nimeishi miaka 20 good years bila ndoa. Na nimeambiwa hii mwaka hautaisha bila ndoa. Lakini maana nimekwisha ambiwa mara mingi na haikutendeka. Hata hii mwaka tu mwenye amesema ni sawa tu, sijakataa amesema. Lakini akitenda ni sawa, asipotenda nisipopata hiyo ndoa ni sawa tu. So huyo mtu ako ina Hata si na comfort zone.
Anatumia jina kwamba atabaki Mungu.
Anasema atabaki Mungu. Na anasema ahadi zake ni za milele na ndio yake ni ndio. Haleluya. So kama umesikia kwamba hii mwaka utapata ndoa, wewe hakiki katika hiyo. Simple. Utai kujua. Kuna wakati kwa mfano kuna vitu ambazo unaweza kusema. Kuna mtu tulikuwa tunaongea na yeye. Akaniambia kuna watu ambao hawezi kuokoka. Wale wako na kiburi, wako na pesa. Tulikuwa tunazungumza sasa, tukataja kitu kuhusu huko nyumbani ili watu waweze kupokea injili. Akasema wale kai, wale ni vichwa ngumu, kiburi kile wako nacho hawezi kuokoka. Nikamwambia sikiza, mimi kile najua na ile uhakika niko nao, they are going to change. Wapende wasipende watabadilika. Sitaki kujua njia ile Mungu atatumia, lakini mimi kile niko na uhakika nacho watabadilika. Nikamwambia kwa mfano, huyo mtu ambaye unaona kana kwamba ako na mali mingi, yani au ndiye anasimamia kanisa sasa hawezi sikika, huyo mtu anaweza kufola asik. Yani ni mfano nilikuwa nampea, msininukuu vibaya, maana nilikuwa nasema wao ni matajiri nini na nini. Nikamwambia sasa, listen, mimi kile najua ni kwamba Mungu anaenda kuokoa na very soon, haiteki muda. Yes, hawatakuwa, lakini huyo mtu anaweza kugonjeka. Kwa mfano, hiyo ndio mfano nilimpea. Namwambia kuna mtu hapo ndani hapo unasemea anaweza kugonjeka, agonjeke viwango vya kufa, atembee kila mahali, hizo pesa alikuwa nazo asitumie, lakini nipitie hapo, kupitia hiyo tu kugonjeka kwake, niende nimguze, nimwekelee mikono hivi apone. Hao watu wote hawatasaliti amri. Niende nimwekelee huyo mtu akuwe example kwao ya Mungu tunayemtumikia. Niende ni mimi, si unasema hawawezi kunisikiza. Lakini huyo huyo tu Mungu anitengeneze njia nimfikie, niende nimwekelee mikono apone. Hao watu wote wako hapo ndani, nani hata tambua Mungu? Ni nani hata badilika? Hiyo ni mfano nilikuwa nampa. So ni hakika. Sio kuwa na uhakika. Lakini sasa sikuwa nasema si lazima itendeke hivyo. Lakini kuna vile ambavyo Mungu anaweza kutenda. Maana ni hakika. Ukiwa na uhakika kwamba hii hali itabadilika. Mimi sitaki kujua ile njia Mungu atatumia. Lakini mimi kile najua hii hali hii nasema itabadilika. Lakini nasema isipobadilika ni sawa. Itakapobadilika ni sawa. Atabaki kuwa Mungu. Haiendangi hivyo. Haiendangi hivyo. Ni lazima ukuwe na uhakika, uhakiki. Yaani mtu anasema, Mungu atakaponipa akinipa mtoto ni sawa. Asiponipa mtoto hata kama ni kwa ndoa nikifukuzwa, kwani nimekufa. Sasa niingie kwa ndoa nyingine. So nikipata mtoto katika hii ndoa ni sawa, nisipopata ni sawa. Atabaki kuwa Mungu, maana yeye alileta hapa, anileta kwa ndoa. Unasema hata akinitoa yeye anaweza nipea nyingine. Hiyo ni ya mtu ambaye hajielewi. Unafaa kuwa na uhakika. Mimi mtoto naenda kumpata, liwe liwalo. Liwe liwalo, sitaki kujua. Lakini nataka mtoto na niko na uhakika, naaminia mtoto. So na hakuna shaka ndani ya kile ambacho nimeaminia. Sio nikasema kwamba ukiwa ndani ya wokovu wa Kristo huu ambao tulio ndani, hakuna shaka. Unajua wengine wanasema, wokovu tulio nao tutakapookolewa ni sawa, tusipookolewa ni sawa. Maana hata hajui kama ameokolewa ama hajui kama ameokolewa, see yako hapo. Si in a dilemma situation. Unajua ukiwa ndani ya dilemma hata hujielewi. Yaani anakaa tu, ako tu, hajielewi. Tusipookolewa ni sawa, tukiokolewa ni sawa. Juu hata hajui kama ameokolewa kitu kwanza. Hata hajui kuokolewa, ukombozi ni nini ama ni ukombozi wa aina gani. Ndio sababu anasema hivyo. Lakini sasa wewe ambao uko hapa uko na heri ya kwamba wokovu ulio nao ni wa hakika. Sio kile ambacho unahitaji kufanya ni kuhakiki katika hiyo wokovu ulio nao ndani ya Kristo. Haleluya. Nothing inafaa ikutie shaka ndani yako, ndani ya moyo wako. Kila wakati unahitaji kujua kwamba mimi ni niokoka wokovu wa hakika, wokovu wa asure salvation niko nao kiuhakika, si kwamba nabahatisha. Eti uzima nilio nao si kwamba nabahatisha.
Uzima nilio nao. Sibahatishi ama si kwamba naropokwa, ni uzima nilio nao ndani ya Kristo ni wa uhakika na wa milele. Maana niliahidi kwamba nitakuwa na uzima, kwamba wokovu wangu ni wa milele. Anasema nini? Ili amwaminie asipotee. So ukiambiwa kwamba hautapotea, unahitaji kuhakiki katika hiyo ya kutopotea. So ukisikia mtu akisema tukiokolewa ni sawa, tutakutana huko, hata sio anasema tutakutana wapi? Tukikutania huko ni sawa, tusipokutana ni sawa. Wapi? Anasema ili amwaminie asipotee, asipotee. Hiyo ndicho kitu ambacho unafaa kuwa na uhakika nacho. Hata utaki hata ufanye hata kutafuta vitu zingine, ni uhakiki katika hiyo. Tumsifu Yesu.
Amen.
As long as umemwamini haupotei kamwe. Hiyo ni uhakika. It's a sure one. Maana yeye ndiye mwenye ameamrisha amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali ana uzima. So wewe unafaa kuwa na uhakika. Maana na wewe wokovu umepokea katika imani. Hallelujah.
Amen.
Another one. It is eternal. It is eternal salvation. It is eternal salvation. Wokovu wa Kristo. Salvation of Christ is eternal. It is eternal salvation. Eternal ni umilele ama? Nani?
Milele.
Eternal, eternal. E T E R N A L. Eternal salvation. Eternal ni?
Milele.
So ni wokovu wa milele ama wa milele. Isaiah 45:17. It is eternal salvation. It is eternal salvation. Yaani wokovu wa milele ama wa umilele. Vile ambavyo unaweza kusema ni wokovu. Wokovu wa Yesu ni wa umilele ama ni wa milele. It is eternal one. 17:45, Isaiah 45:17.
Bali Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Ninyi hamtatayarika wala kufadhaika milele na milele.
Unasikia? Ama ni unajua hii ni ahadi, ni ahadi anapa wana wa Israeli. Ni ahadi inatolewa kwa wana wa Israeli. So hiyo ahadi imedhihirika kwa mataifa kupitia neema. Sawa? Si kama tunapata. Anasema nini?
Bali Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele.
Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele kupitia Kristo, he?
Nanyi hamtatayarika wala kufadhaika milele na milele.
Hamtatayarika wala kufadhaika milele na milele. So wokovu ambao tuliona, hii ni kitu aliahidi wana wa Israeli, lakini kupitia Kristo wakakataa Kristo. Unajua Israeli walikataa Kristo ambaye alikuwa na wokovu wa milele. Maana anasema wataokolewa wokovu wa milele. So ujue kitu kwanza, they rejected that hiyo salvation ya eternal. So hata wao wasipoingia ndani ya imani kupitia neema, they are not going to have that salvation, that eternal one. So walikuwa wameahidiwa lakini wakakataa, wakaireject, wakairefuse, wakakataana nayo. So naye Mungu maana alikuwa mwingi wa rehema, akaupeleka ama akauleta kwa mataifa. So tukaupokea. So huu wokovu tumeahidiwa. Usiangalie sasa Muisraeli alikuwa ana, hata wewe umeahidiwa sasa ni atatuokoa. Si kwamba sasa atatuokoa. Wewe ambaye uko ndani ya Kristo umeokolewa, haungojei kuokolewa. Sasa unaiweka hivi. Bali hapo Israeli utumie hata wewe ama tutumie muamini. Na sasa hii Israeli alikuwa anazungumzia. Bali muamini ameokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele na milele. Muamini ameokolewa. Muamini si Mwisraeli, ni muamini. Na si mtaifa. Mtaifa ambaye ana imani bado hajaokolewa wokovu wa milele. Anasema bali muamini ataokolewa ama ameokolewa. Si imesema aje? Bali muamini ameokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Ameokolewa muamini.
So wewe uelewe kwamba hii wokovu ambao uko nao it is eternal one. It is eternal one. Sasa kwamba umeokolewa, wokovu huu uko nao ni wa milele. So umeokolewa milele na hautatayarika. Haleluya. Hautayariki kamwe. Hamtatayarika wala kufadhaika milele na milele. Haufai kufadhaika. Ndani ya Kristo hakuna fadhaa. Ndani ya Kristo hakuna waziwazi, hakuna kuuliza maswali, wewe utakuwaje? Kuwa na hakika. Elewa that kwamba wokovu ambao ulio nao ni wa milele. Mtu anakuambia kwamba usipofanya hivi, eti usipotoa wokovu unaenda kuisha, usipotoa wokovu unatoka kwako. Roho Mtakatifu anapoingia, eti unapotusiana anaenda. Ai, wokovu gani huo? Si anasema ni wokovu. Kwani kitu cha milele, kitu cha milele, kitu cha milele, something that endures forever, something that endures forever. What can make it to depart from you? Ni nini ambacho unaweza fanya? Huo wokovu ulipokea kwa njia gani? Ile njia ambayo ulipokea huo wokovu ndio hiyo njia tu, kama kuna uwezekano inaweza kufanya utoke. Lakini kama hakuna kile ambacho ulikuwa umefanya ukaupokea, yaani mtu akwambie tu utaupoteza, mwambie amechanganyikiwa. You have right to tell him or her so ya kwamba kile ambacho nazungumza it is not belong to me. The salvation that I have, it is eternal. Ni ya umilele, ni wa umilele wokovu wangu ndani ya Kristo ni wa umilele. Lakini unasikia kwamba eti wewe usipofanya hivi, eti wokovu unaenda kuondoka ndani yako, sio ni kuondoka ama unapoteza. Unapoteza wokovu. Ndugu yangu, usipofanya hivi, usipofanya kitu, wokovu unapotea. Ama wanasemanga aje, sikupoteza wokovu. I think wanatumianga kupoteza wokovu. You are going to lose salvation. Unaenda kupoteza wokovu. Eti usipositoa tithe, eti usiposimama na watumishi, eti usiposijui fanya, eti usipofunga, eti usipo nini, eti hizo vituko zote unaenda kupoteza wokovu. Mwambie si huo wokovu ulio nao sio kupoteza jamani. Ni wokovu wa milele. Hallelujah. It is an eternal one. Ya kwamba huo wokovu ulio nao ndani yako, ndani ya Kristo ni wa eternal. It is eternal one. Hakuna vile ambavyo unaweza kutoka ndani yako. Ni wa milele. Hallelujah. So ukisikia mtu kama huyo ujue kwamba wokovu ambao anazungumzia si it does not belong to you. Yaani najaribu kusema hivi. Ukisikia mtu akisema kwamba wokovu unaweza kupoteza wokovu, elewa si wokovu wewe ulio nao anazungumzia. Sio kama tunapata. That's why tunazungumzia kuhusu sifa za wokovu. Unaona kwa mfano ukitaka kujua mtu, kuna mtu unaweza kumuexplain na karakta zake. I remember kitambo kile nikiokokea huko nyumbani nikiwa mwanarika. So nilikuwa nimesimamia wanarika. Ile wanasemaga sijui ni chairman kwa wanarika. So unajua wakati ule bado nilikuwa napewa nafasi na ubiri. Sasa kwa kanisa, maana huko kuna kuanga na service moja. So kuna wamama fulani hawakuwa wananijua. Akiwa anaongea na msichana wake anamuuliza, na yule kijana ni wa wapi? Akamwambia kijana mgani? Ule ambaye hata akihubiri achekangi. So unajua huyo mtu alende ame-explain huyo msichana automatically akajua ni nani. Kupitia nini? Sifa. Sasa anakaanga tu serious hata akihubiri. Si kwamba unakuanga serious kubaya. Unajua kuna mtu ni maumbile. Hata akicheka huwezi jua kama anacheka. Hata akifurahia huwezi jua kama anafurahia. Hallelujah. So alikuwa ana explain, anampa sifa za ule mtu ili amuelewe. Kuna mwingine naye anaweza kuambia ule kuna mtu yani kuvaa tu. Kwa nini nasema hivi? Nataka unipate vizuri ili uelewe kile ambacho nazungumza na vile ambavyo nataka upate kwa njia. Kuna mtu ambaye anavaa kuvaa tu, kuvaa kwake tu. Mtu akuja hapa mgeni. Hii hata ni mambo hata mjameni hata ume experience. Mtu apitie hapa mgeni, akuja hapa akiwa mgeni, njoo kuja hapa, alafu aseme sasa anajaribu ku explain, hajajua pastor ni nani, lakini anasema kuna mtu aliniongelesha. Mgani huyo? Wewe sasa anakuambia, anaambia Hillary, sasa namuelezea ni nani alimuongelesha. Anamwambia kuna mtu fulani aliniongelesha, alikuwa nani? Sasa anaanza kuelezea Hillary, alikuwa amevaa.
Huyo mtu maybe amekuja siku kama tatu nne, anasema anapenda kuvaa kiatu cha ile safari boot. Anavaa siku mingi nimemwona na safari boot na trouser ya jeans hivi na shati hii za kasho kasho. Yule mwenyewe hata anajua automatically ni fulani. Ashamuelewa ni nani kupitia vile sifa zile ambazo zinaonekana zinadhihirika ndani ya huyo mtu. Hata hahitaji kujua nani, anamwambia huyu anaitangwa pastor fulani, huyu anaitangwa ndugu fulani. So usianze kumuelezea hivyo, umuitange fulani, maana ameshamuelewa. Haleluya.
Amen.
So wakati ambapo unasikia mtu akizungumza hii mambo, hii character, anasema ni wokovu wa milele, wokovu nilio nao ni wa milele, wokovu nilio nao ni wa uhakika, wokovu nilio nao. Alafu unasema automatically tuko kwa njia moja. Huu ni wokovu wa Kristo anazungumzia. Alafu uende usikie mwingine anasema wokovu unaweza poteza yaani wakati wote, usipofanya ABCD unaweza poteza wokovu. Wokovu ambao uko nao hata huna uhakika nao, maana hata hujui unaenda wapi, ama hatujui mahali tunaenda, tunaambiana tu tunaenda. Unajua huyu mtu hata hatuko pamoja naye, ako mbali sana na mimi. Wanatafuta njia. Tunajaribu tu kutafuta njia ya kwenda. So unajua mtu huyu kitu cha kwanza kama hajui njia, isi wokovu wangu ananizungumzia. Yaani tu kulingana tu na vile tu ameiweka tu. That's why kujua sifa za wokovu huu ni vizuri. Hakuna wakati ambapo utakuja kuchanganyikiwa. Tumsifu Yesu.
Amen.
Sasa unaona hii ni kitu tu very, very important to your life. Ni kitu cha muhimu zaidi katika maisha yako ukiwa ndani ya Kristo, ili kwamba usije ukachanganywa na mtu. Ukisikia akizungumza kinyume na wokovu ama na kile ambacho unajua kupitia tu sifa zenye anaelezea ile wokovu. Unajua huyo hatuko pamoja na yeye kabisa. Huyo hata nisipomsikiza hana faida na mimi. Maana sasa anazungumza nini? Anasema anaweza poteza wokovu. Maandiko yananiambia my salvation, the salvation that I have in Christ is eternal. Yet he is telling me I can lose that salvation. Si wangu, ni wao ama ni wake. Hallelujah.
Amen.
So hizi sifa ni za muhimu zaidi. Hizi sifa za wokovu ni za muhimu zaidi. Wokovu wa Kristo. Hallelujah. So wakati ambapo unasikia mtu akizungumza kinyume na haya mambo ambayo tunazungumza, ni sifa nyingi by the way. Ni sifa moja. Ni sifa, unaona sifa za wokovu wa Yesu ni mingi hata huwezi hesabu. Ni sifa mingi zaidi za wokovu wa Yesu. Hata wewe mwenyewe unazijua. Na maybe hata kuna mwingine hazijui. There is nothing you can consider in the salvation of Christ. Whereby unapopokea wokovu hakuna kitu cha kuangalia. Yaani katika wokovu wa Yesu hakuna kitu cha kuangalia. Hallelujah.
Amen.
Hakuna kitu cha kuangalia. Hiyo ni karakta nyingine. There is nothing to consider in the salvation of Christ. Hakuna kitu cha kuangalia. Yaani uangalie useme huyu mtu anahitaji kuokoka, huyu hahitaji kuokoka. Hakuna. Yaani hakuna kitu cha kuangalia katika wokovu wa Yesu. Yaani unasema kwamba eti huyu ni mlevi, huyu ni kahaba, huyu ni mchawi, huyu hafai kuokoka. Lakini huyu ambaye ananyamazanga tu hata apiganangi, huyu anahitaji kuokoka. Huyu lazima aache ukahaba. Wokovu wa Yesu uangalie hivyo. Wokovu wa Yesu hauconsider anything. Unaingia ndani ya mtu kupitia imani, hawa yoyote yule. There is nothing to consider in this salvation. Hallelujah. So ukianza kusikia mtu akisema hapana, ili uokoke, lazima ufanye ABCD, lazima uache kitu fulani, ujue si wokovu ambao uko nao wewe. Maana wokovu ambao uko nao ni mchawi. Hebu nikuulize. Mchawi anahitaji aache uchawi ili akuje kwa Yesu?
Hapana.
Maana kuna mtu mwingine niliongea naye hivyo akaniambia, si ndio ili akubalike kwa Yesu. Nikamwambia ni sawa. Nasema ili akubalike kwa Yesu. Swali, unaendanga kwa daktari ukiwa mgonjwa Ama ukiwa na afya, ama ukiwa umepona? Akaniambia nikiwa mgonjwa. Kwa nini? Ili nipate usaidizi ndani ya huyu daktari. Nikamwambia sasa, huyu mtu ambaye unaambia aache uchawi anakujia nini na hakuna msaada anahitaji? Huyu uchawi ndio ugonjwa wake. Sasa anaenda kwa daktari ambaye ni nani?
Kristo.
Ni Kristo, ili amponye huu ugonjwa wa uchawi. Alafu wewe unamwambia kama unaweza mimi kuwa umegonjeka, kwa mfano umegonjeka malaria, na you can treat yourself, you are in a position of treating yourself, unaweza kujitibu, unaweza enda kwa daktari.
Hapana.
In fact unaweza enda kwa daktari. Akaniambia ati tunasema nini? Nikamwambia hivyo hivyo, nimesema tu ni hivyo. Akaniambia sasa tukazidi kuongea, tukazidi kuongea, akaniambia lakini unajua ni ufahamu hatuna. Nikamwambia hata mimi nilikuwa najua ni ufahamu hauna. So usio wachawi. Na kama wachawi wanaweza kufa. No, by the way, kama kuna watu wameuawa ni wachawi. Kuna mchawi alikufa juu ya kuombewa akufe? Hata hakuna. Wale hakuna mchawi amekufa juu ya kuombewa akufe. Hebu nikuulize. Mchawi atakufa aje na huyu ndio Mungu anatazamia kumfanya akuwe mtoto wake? Alafu unaua mtoto wa Mungu. Uko na kichaa. Hauna akili nzuri. Maana huyo alikufa kwa ajili ya huyu, yani akajitoa kwa ajili yake huyu mchawi. Alafu na wewe unataka kumuua katika dhambi, na anataka naye Mungu ndani mahali alipo ama mahali amekaa katika utukufu wake, anataka huyu akuwe abadilishwe, akuwe mtoto wake. Yani arithi, alafu unaona unamuua. Wewe ni kichaa. Ni vile tu Mungu ni wa rehema na anakuelewa, wewe ndiye anaweza ua. Wewe unataka kuua mchawi, wewe ndiye anaweza ua. Ni vile tu anakuelewa tu na wewe ni maybe ni rehema siko mingi. Na anajua kwamba hujielewi. In fact, yani anahitaji huyu. So ukisikia wokovu mwingine kama huu, ujue si ule ambao uko nao. Wokovu wa Kristo hauna cha kuangalia. Yaani hauna kitu cha kuangalia. Yaani useme huyu anaweza, huyu hawezi. Yaani unakuja kwa yoyote ule. It is ni kwa mtu yote. Wokovu wa Yesu unadhihirika kwa yoyote yule ambaye anaweka imani kwake. Tumsifu Yesu.
Amen.
So ni sifa mob ndani ya wokovu wa Kristo. Usije ukachanganyika. Lakini hata ukiwa na hizi tu pekee, hata kama ni 5 ama 6, unahitaji kujielewa sasa ndani ya huo wokovu ulio nao. Tumsifu Yesu. It is here further unfounded to us as the only salvation. Yani ni wokovu ambao ulio hapa. Yani umewekwa kwetu kama wokovu pekee. Yani wokovu wa upekee. Kwa in simple, weka wokovu wa Kristo ni wokovu wa upekee. Ni wokovu wa upekee. Yani it is the only salvation you need in your life. It is the only salvation you need. Hakuna wokovu mwingine. Hakuna wokovu mwingine unahitaji. It's founded to us as the only salvation. Yani umewekwa ndani yetu kama wokovu wa pekee. Hiyo ni karakta nyingine. Sasa hii ni wokovu wa kipekee. Yaani wokovu wa kipekee uliupokea kwa njia ya upekee, yaani kwa njia simple sana. Sasa ni wokovu wa upekee. Mtu asikuambia wewe sijui nini nini, ni wokovu, ni wokovu wa upekee ndani yako, ndio wokovu wa Kristo. Hallelujah. Ni sifa moja you can earn for yourself. Now even you're not earning, you can know when somebody is speaking against the salvation you have, unaweza jua tu. Maana uko na hiyo ability ya kudifferentiate wokovu ulio nao na wokovu wanaozungumzia watu wengine.
Amen.
So naweza kuzungumza hata kitu kingine. Lakini unajua hapana, huu si wokovu wangu. There are many characteristics. Ni sifa mob ndani ya wokovu wa Kristo. Tumsifu Yesu.
Amen.
Ni sifa mingi zinazopatikana katika wokovu ulio nao wewe. Ulio nao, nazungumza wale ambao wako ndani ya Kristo katika imani. Ni wokovu, ni sifa mob zaidi.
Sasa wakati ambapo wanazizungumzia ama wanazungumzia wokovu kinyume na kile ambacho unajua, unaelewa kwamba it's not belong to me. This is not the salvation that I have. The salvation that I have, it is totally different with what he or she is talking about. Kile ambacho huyo anazungumza, my friend, ni tofauti sana na kile mimi ambacho nimebeba. Wokovu ambao anazungumzia huyu, unaenda unaachana hata na yeye tu, unajua. Hata nikitoka, in fact hata nikienda, hii si yangu. Hii si yangu. Na unafaa utafute kile ambacho kinakufaa wewe ama kile kinakuhusu. Kile hakikuhusu achana nacho. Sasa akianza kukufundisha mambo eti wewe sijui nini, eti lazima utolewe sijui kwa majini fulani ili upokee wokovu. Unaona huyu mtu anajua kwamba si wokovu ambao niko nao anazungumzia. Maana hakuna vigezo. Hata karakta nyingine, hakuna vigezo katika wokovu wa Kristo. Wokovu wa Kristo hauna vigezo vyovyote. Sasa ni wokovu ambao hauangalii kitu fulani, yaani kuna mipaka fulani. Hauna mipaka wokovu wa Yesu. Hauna mipaka, hauna limitations, hauna limit, yani there is no limitation kwa wokovu wa Yesu. Hakuna mipaka. Hauna mipaka. Unakuja kwa yote. Yaani hakuna kitu kinaweza zuia eti kuwe na mpaka wa kupokea wokovu wa Yesu. Hiyo ni free, yani kwa kila mtu hakuna mipaka. So ukianza kusikia mtu akizungumza vitu zingine unaelewa kwamba si wokovu wa Yesu anazungumzia. Ni wokovu mwingine tofauti. Hallelujah.
Amen.
Na in that way hata wakati ambapo utatoka hapa usikie mwingine akizungumza. Maana si unaweza toka. Unaweza toka usikie mahali kwingine. Na si lazima ukoe ndio unahudumu. Unaweza kuenda maybe umeenda hata nyumbani. Ukahisi kuenda ama ukajikuta umeenda kushiriki mahali. Sasa unaposhiriki mahali pale, kuna vitu unaweza kuongea, unajua hiyo hata nisipo, hata sina time hata na kuweka maanani. Ya nini sasa? Hainisaidii. So take what is yours. Take what it belongs to you. Na kitu kingine wakati huo sasa usianze ku criticize wahubiri hata kwa ma TV ama nini. Msikize, wewe sikize kile kilicho cha kwako. Achana na serikali, kwani serikali has belong to you. Wewe angalia kile kinakuhusu. Maana unakuta mwingine anasema mimi siwezi angalia mhubiri fulani. Sitaji mtu. Mimi siwezi angalia mhubiri fulani. Hata usipomwangalia si anaangaliwa. Tena hajaweka ili umwangalie. Sasa wewe acha kuweka vitu kama hizo. Wewe muangalie kama kuna kitu utaweza kusikia, well and good. Lakini usianze kusema eti juu ya sarakasi. Wewe unajua sarakasi ni nini? Achana na yeye. Hiyo ni kazi anafanyia mwenye anafanyia. Hasa kama umemsikiza, ni kama uende kanisani useme haya kanisa siwezi ati nini. Wewe sikiza kile ambacho ni cha kwako. What belong to you, you can have it. The rest unaachana nayo. Msifu Yesu.
Amen.
Tusimame.